Shuhudia maendeleo ya ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa wa Mwanza. Basi siku ya leo mahala hapa panashuhudia ugeni wa Mheshimiwa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella, ambapo na kundi la wataalamu kwa ajili ya kushuhudia maendeleo na hatua ambapo ujenzi umefikia.
Ziara ya kukagua miradi ya miundombinu ya serikali ambayo inajengwa na TBA, wakala wetu wa majengo Tanzania Building Agency, ambaye ni wakala wa serikali. Kama ambavyo mmeona tumeanzia kule nyumba ya mkuu wa mkoa. Kimsingi kule ujenzi unaenda vizuri na tunategemea mpaka kufika mwisho wa mwezi wa tatu jengo litakuwa limekabidhiwa, kwa maana litakuwa linaweza kabisa kukaa kwa maana ya matumizi ya makazi. Lakini la pili, tumepita pale hospitali ya mkoa. Nyinyi mtakumbuka tulivyoanza, tulianza kwa kusuasua, lakini serikali ikaamua kuchukua ule mradi kuweka kwenye bajeti. Kwa hiyo tulienda kutizama na unaona kwa kiwango kile cha bilioni 1.35 kazi imefanyika kubwa, na tunategemea fedha zingine tumeahidiwa tutapata kutoka hazina kwa ajili ya jengo. Na jengo lile matumizi yake makubwa ni huduma ya mama na mtoto, ambao ni mzigo mkubwa sana kwenye sekta yetu ya afya. Tunataka huduma iboreke mkoani, na nyinyi mtakumbuka kwa mara mbili mfululizo hospitali ya Sekou Toure ndio imekuwa hospitali bora zaidi katika hospitali za mkoa, za mikoa hapa nchini. Na kwa sababu sifa nyingine kubwa ni kwamba kwa takriban mwaka mzima kama uliopita, kifo cha mtoto kwa ajili ya kujifungua kilitokea kimoja tu, nacho kilikuwa ilionekana kwa maelezo ya madaktari kwamba hata yule mama alifika pale akiwa amechoka sana, alikuwa tayari ameshapoteza damu nyingi na uwezo wa kumuokoa pamoja na juhudi zote ilikuwa ndogo. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha huduma. Kama mnavyoona, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ameweka mkazo sana kwenye miundombinu, lakini miundombinu ya msingi kwenye sekta za msingi: afya, elimu, mabarabara, vivuko, ndege, viwanja vya ndege, ambayo ni miundombinu ya msingi. Jenga miundombinu ya umeme ili kuchochea ujenzi wa viwanda, lakini na wananchi wenyewe kuwa katika mazingira bora zaidi. Kwa hiyo na hapa tumekuja ni jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana, ambayo kwa mipango tulionayo kama mkoa na wilaya tunategemea itatumika kwa taasisi nyingi za kiserikali, sio tu ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu unaona serikali imeweka hela nyingi na eneo lenyewe linatosha ofisi ya mkuu wa wilaya na taasisi zingine na idara zingine. Kwa hiyo nao tumelitizama, lakini unaona eneo hili ni la kiserikali. Kwa pale kuna Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, TBA wana eneo lao ambalo wamepangisha TANESCO, unaona TFS, mamlaka ya wakala wa misitu yuko hapa, kuna ofisi ya idara zingine za serikali, unaona NIDA wako hapa, CAG atakuwa na ofisi yake ya kanda hapa, na viwanja vyote vimeshapimwa. Kwa hiyo itakuwa ni eneo, na tunataka vile vile kuondoa msongamano katikati ya mji kwa kuleta huduma karibu zaidi na wananchi. Kwa mtu anayetoka Misungwi, anayetoka Sengerema, anayetoka Kwimba, Usagara kote huku, kuja huku maeneo ya Mkolani, Buhongwa, Mkuyuni, anaweza badala ya kwenda mjini kuja huku, kwa sababu tayari NMB, TRA wameonyesha kwamba wanataka kuweka maofisi yao huku ili huduma ziwe karibu zaidi na wananchi. Kwa hiyo hii ndio ziara yangu ya leo za miundombinu ya kiserikali ambayo inasimamiwa na wakala wetu wa majengo TBA, na kazi inayofanyika ni nzuri ya kupigiwa mfano. Hospitali ile makazi ya mkuu wa mkoa, jengo hili kufikia tarehe 1 Aprili yatakuwa yanakaliwa. Kwa hiyo ni miezi miwili tu sasa imebaki ili miradi hii yote ikabidhiwe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza, tumeweza kupitia miradi mitatu ambayo wakala umekuwa ukiitekeleza. Wa kwanza kama alivyosema, makazi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa maeneo ya Isamilo, mmejionea pale, tuko kwenye hatua za mwisho, na kwa mujibu wa makubaliano ya kimkataba, itakapofika mwishoni mwa mwezi wa tatu au mwanzoni mwa mwezi wa nne nyumba ile itakuwa imekamilika na kukabidhiwa. Na alikadhalika tumepitia kama alivyosema kwenye nyumba, kwenye ofisi ya, sorry, kwenye Ujenzi wa wodi ya mama na mtoto hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure. Hospitali ile itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuchukua kulaza wagonjwa 230 kwa wakati mmoja. Itakuwa ni hospitali kubwa. Halikadhalika baada ya pale tumepita sasa hivi hapa mnapotuona tupo kwenye ujenzi wa ofisi mpya za mkuu wa wilaya ya Nyamagana ambao ni makao makuu yake hapa. Ofisi hii itakuwa na mchanganyiko wa ina ofisi nyingi za kutosha ambazo kwa mujibu wa maelezo ya uongozi wa mkoa utaweza ku accommodate ama kuchukua baadhi ya taasisi zingine za serikali. Ni ujenzi nao ambao baada ya miezi miwili kutoka sasa ujenzi ulikuwa umesimama, lakini sasa hivi tunashukuru uongozi wa mkoa, serikali tena imeshatulipa fedha kwa ajili ya ukamilishaji na ujenzi wa uzio ambao ndio kwa muda mrefu ulikuwa umesimama. Sasa tumeingia kwenye mkataba mwanzoni mwa mwezi wa 4 tutaweza kulikamilisha hili jengo kama ambavyo imekusudiwa.
Gharama sasa za hili jengo au za majengo yote kwa pamoja, kwa kila moja.
Gharama ya ujenzi wa pale kwenye nyumba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa jumla ni wakala uliingia mkataba wa shilingi milioni 660 ambayo mpaka sasa bado ujenzi ule unaendelea. Ama kuhusu ujenzi wa wodi ya mama na mtoto, lile jengo kwa sasa linajengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ambayo wakala uliingia mkataba na serikali ilikuwa ni wa kujenga jengo la ghorofa tatu kwa maana ya ground floor na kuongeza sakafu zingine tatu juu yake ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 5.9. Lakini sasa hivi tayari umefanyika utaratibu wa kuweza kuongeza sakafu zingine mbili sasa hivi, kwa maana sasa jengo litakapokamilika litakuwa na ghorofa tano, ambapo taratibu sasa hivi za kwa maana ya kupitia upya gharama zile za nyongeza bado ziko kwenye mchakato, lakini kwa mkataba wa awali ulikuwa ni bilioni 5.9. Na kwa hapa tuliposimama kwenye hili ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyamagana, jengo hili thamani yake, hili jengo limejengwa kwa hatua tofauti tofauti, kwa maana huko nyuma, lakini kwa hatua ya tunasema ni awamu ya 4 ambayo wakala ilitekeleza mwaka wa fedha uliopita, wakala uliingia mkataba wa shilingi milioni 397 kwa maana ya kukamilisha zile kazi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zimebaki ambazo hapo awali zilikuwa zimefanywa na mkandarasi mwingine. Kazi hizo tayari kwa asilimia kubwa sana zimeshafanyika na kuna kiasi cha fedha ambacho cha shilingi milioni 47 ambazo uongozi wa mkoa ulikuwa bado hujalipa, lakini sasa hivi tunashukuru zimeshalipwa zile fedha, na ndio maana tumesema kwamba baada ya miezi miwili zile kazi ambazo fedha yake ilikuwa haijalipwa zitakuwa zimekamilika. Na vile vile tayari kuna mkataba mwingine ambao tumesaini jana wa shilingi milioni 256 kwa ajili ya ujenzi wa fensi na kutengeneza miundombinu ya maji taka na maji safi ambayo inazunguka.